Angalia, ukimsikiliza vizuri hapo, kwanza amezungumza mambo mbili. Swala ya amani, lakini pia amezungumzia swala hiyo ya kuhusiana na, amesema kuna mtu anazungumza. Sasa hiyo sio level yake, level yake ni labda mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Petro Magoti ndio anaweza akamujibu. Kwa tafsiri yake ni kwamba hapa alikuwa anamuongelea Humphrey Polepole ambaye tumeona amekuwa akizungumza na kukosoa labda yale yanayoendelea serikalini na katika Chama Mapinduzi. Sasa wewe amemtaja Petro Magoti. Petro Magoti amewahi kufanya kazi na Polepole Humphrey. Kipindi Humphrey Polepole akiwa katibu mwenezi wa Chama Mapinduzi Taifa huko naona. Sasa Petro Magoti alikuwa katika ofisi na ndo alikuwa msaidizi wake bila shaka. Kwa akasema yeye kwa level yake anaona hawezi kumjibu Humphrey Polepole, labda Petro Magoti, sababu ndo alikuwa anamjua. Unajua mtu kama msaidizi wake unakuwa unajua vitu vingi vya mtu. Kwa hiyo hicho ndo alichokuwa analenga. Ukikitafsiri, ukiunganisha dots, unaona kabisa hiyo ndo ilikuwa maana.
Ndio hiyo ndo tafsiri yake.
Kuna video nyingine hapo ya Albert Chalamila pia tunaweza kuitazama. Alikuwa akisisitiza kuhusiana na ujumbe wa amani ambao mimi pia binafsi kuna maswali nimeniacha nazo.
Mheshimiwa Kitila sasa anagombea tena ubunge. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Najua leo mpo Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasoma kibonzo kimoja, anasema Mungu alifanya kazi kwa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Siku aliyopumzika ile, kile kibonzo kinasema shetani akaiba udongo akaenda kuwaumba wajumbe. Mheshimiwa Rais, tunamwombea huyu mzee wetu Kitila Mkumbo akakutana na wajumbe hawa na akamtendea yaliyo makuu ili aweze tena kuwa mbunge wa jimbo letu la Ubungo. Mungu ambariki sana. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe unagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana wako tunakuombea kila laheri. Na tumejipanga vizuri kuhakikisha, na ndugu zangu kamati ya usalama mkoa naomba msimame. Tumejipanga na ndugu zangu hawa kwamba hakuna sauti yoyote itakayotikisa amani ya taifa hili na hasa hapa Dar es Salaam. Na tumejipanga kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza kufanya majaribio, sisi hatutamjaribu bali tutafanya kweli. Kwa hiyo tunawaombea mjiamini na mjue kwamba mpo na vijana wakakamavu Dar es Salaam. Na kuna kijana mmoja nimesikia mahali anaongea ongea kidogo mahali. Mimi Mheshimiwa Rais, wale wengine sio saizi yangu. Wale naweza kufanya, naweza nikamuita huyu DC wa Kisarawe huyu Magoti huyu. Nikamwambia Magoti, wewe ulifanya kazi na huyu hebu tueleze mbona anajifanya mwadilifu sana. Magoti anaweza kuwa na profile kubwa sana la kutueleza, wala sio mimi. Mimi hadhi yangu ni kubwa mno Mheshimiwa Rais. Kuongoza jiji la Dar es Salaam sio mzaha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia.
The Bantu, the Bantu.